Na ni kweli kilianza kidogo kidogo hivi tunaona, na wengine nafikia tukuamini sana kwamba tungeweza kufika huku, kwa tunachukua kama vitu vya kawaida sana, lakini wazo hili ni pana. Tuwapongeze tu, tuendelee kuwatia moyo kwamba tuzidi kukaza ili tusogee mbele. Na msaada sio kwa Watanzania walioko Serengeti tu hapa. Tumesikia kuna watu wanaanza kutoka sasa Geita, watakuja watu toka Dar es Salaam, watu huko hata nje ya nchi watakuja. Na wanafunzi wako wa namna tofauti tofauti. Ni kweli kuna wanafunzi wanatoka mbali. Kwa hiyo wazo la hosteli ni wazo chanya, itawasaidia wanafunzi hao wanaotoka mbali sana kuingia hosteli hapa na hatimaye wakapata huduma zote kwa urahisi. Nafikiri iwe fursa tu, yule anayetoka mbali kwa maana ya kutotoka Serengeti apate nafasi, yule anayetoka mbali lakini kwa maana ya Serengeti hii wachangamkie fursa hiyo.
Kitu cha kwanza mko kisheria. Na hawa watoto wanaoishi hapa nani hapa shuleni, mmetusaidia mzigo mchana hawapati chakula nyumbani. Kwa hilo tunawapongeza. Hiyo tunawapongeza. Mimi naendelea kuambia kwamba sisi tuko pamoja na nyie. Nitakachowaomba wazazi wenzangu na walezi wenzangu, haya yalikuwepo na yataendelea kuwepo. Hata kipindi cha Nuhu waliambiwa pande kwenye safina, wengine wakasema ah. Kwa hiyo wanaosikia ili matatizo yaliyo nani yaliyoongelewa hapa, jamani, tuwe pamoja na wawezeshaji waweze kutusaidia hao watoto. Ajira hamuna Tanzania, ajira hamuna Tanzania. Watoto ndio unasikia wanamaliza mpaka chuo kikuu, ajira hamna. Lakini hii ni ajira ambayo hawezi kufukuzwa, maana ni ujuzi ambao atakaoutumia katika maisha yake yote.
Mwanangu baada ya kuwa amehitimu elimu ya sekondari amekaa muda mrefu sana bila kupata pa kwenda, lakini kwa sababu ya uwezo wangu hautoshi kumpeleka kwenye vyuo ambavyo alivyokuwa akihitaji, sikuweza kumpeleka. Ni mwaka huu amekuja hapa mwanzoni mwa mwaka, baada ya kusikia kwamba kuna chuo kule kinasaidia watoto mambo ya ufundi, mambo mbalimbali, hata kompyuta. Sasa mimi baada ya kulisikia hilo, nikaja nikamuelezea. Nilivyomuelezea hakusita, nikamtuma nikasema nenda, nikamuelekeza mahali kilipo chuo, maana nilikuwa napita hapa nakiona. Nashukuru mno, sasa hivi anajua kushona. Ninashukuru sana.
Kwamba taasisi yetu ni taasisi ambayo inahudumia jamii. Tunayo miradi mikuu mitatu. Tuna mradi wa kusaidia watoto yatima na watu wanaoishi mazingira magumu, means community empowerment. We are empowering the communities. Sasa hapa tunao watoto zaidi ya 60 ambao wako kwenye mradi wetu ambao tunawasaidia, lakini imeenda mbali zaidi, hao watoto tunatoka nao chini, maanake kuanzia grassroots, kama ni mtoto ni kindergarten hadi anapofika hata chuo kikuu, taasisi inahusika kwa gharama zote, ili mradi tu awe katika programu yetu. Dhamiri kabisa kwamba tunahitaji wajitegemee na waweze kusimama wao wenyewe bila kutegemea wafadhili au kutegemea watu fulani. Tunao mradi wa ufundi, Vocation Training Center. Kwenye mradi hapa tunachokifanya ni kwamba tunao vijana wengi sana wanahitimu kidato cha 4, kidato cha 6, wengine hata chuo kikuu, lakini bado hawana ajira, wamekaa tu nyumbani. Sasa kwa wilaya yetu ya Serengeti tumejaribu kuangalia gap lililopo. A gap, hatuna chuo ambacho ni cha ufundi kitakachoweza kuwasaidia vijana wetu ili waweze kujipatia ajira au waweze kuwa na maisha yao ya kujitegemea, waweze kusaidia walezi wao, waweze kusaidia wazazi. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha Vocation Training Center. Tunasema nini juu ya tukio ya leo? Tumekutana na wazazi mbalimbali, wazazi wa wanafunzi ambao wanasoma hapa. Tunao level 2 ni wanafunzi 32, lakini na hao wanaojiunga hadi leo wamefikia wanafunzi 16.
Sasa wanafunzi 16 na hawa 32 walezi wao na wazazi wamekusanyika leo. Tunahitaji kuongea nao. Tunaongea nao ili waweze kuitambua World Changer, watambue huduma tunazozitoa, lakini vile vile wajue changamoto za watoto wao. Maana baadhi ya walezi, baadhi ya wazazi wanawazuia watoto wao kuja shule. Sasa tunataka tuwaeleze nini ambacho tunakifanya ili angalau huyu mtoto ambaye unamzuia kuja shule, ambaye unamzuia kuja kupata elimu ya ufundi, namna ambavyo atakuwa beneficial, atakuwa ni msaada mkubwa kwako wewe mlezi. Kwa tusikimbilie tu kuwaoza, tusikimbilie tu mali, tukawa na tamaa za mali. Na mpaka sasa tunao wanafunzi ambao wamejiunga, mmoja katoka, wengine wametoka Mwanza, lakini wengine wametoka Geita. Si hivyo tu, hata wilaya yetu ndani ya wilaya Serengeti wamekuwa wanakuja, wamekuwa na nguvu zaidi na chachu zaidi ya kukijua kituo chetu. Tulianza na kijana mmoja tu. Hii yote ni mawazo tu ya watu, mawazo ya watu ya kwamba swala zima la ufundi ni swala la watoto wa kike, swala zima la ufundi cherehani ni watoto wa kike tu. Hapana, lakini ukiangalia kwa vile ni kitu ambacho kinatupatia ajira, hakuna haja ya kuweza kuwepo na gap la kwamba hii kazi ni ya watoto wa kike tu. Kwa hiyo kupitia hamasa za wadau mbalimbali, waandishi wa habari, tunashukuru kwamba mpaka sasa tunao vijana 6 ambao wamejiunga kwa ajili ya masomo ya ufundi cherehani pamoja na udarizi. Kwa hiyo jamii inaanza kuhamasika na
Taasisi ya WORLDCHANGERVISION sasa hivi imeshaandaa mazingira kwa ajili ya watoto wa kike ambayo tuna nafasi, tumeanza na nafasi kadhaa kwa ajili ya watoto wa kike ambayo imeandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwafaa watoto wa kike. Ni kupitishe tu labda kwa haraka haraka, nafikiri picha unazoziona za vyumba, unaona makabati yaliyomo, lakini unaona miundombinu ya vyoo, na pia kwa watoto wa kike kitu cha msingi sana wamekuwa wakiwaza mtu labda zile taulo za kike naenda kuzitupa wapi, naenda kufanyeje. Mazingira hayo kwetu sisi WORLDCHANGERVISION tumeyaandaa kwa ajili ya kumfaa mtoto wa kike. Zaidi sana tuna labda unajiuliza, watoto wa kiume itakuwaje? Kwa mwitikio unavyozidi kuwa positive na watoto wanavyozidi kuongezeka kuwa wengi, nikwambie kabisa nafasi za hostel kwa ajili ya watoto wa kiume zitaandaliwa na mchakato huo upo, saa yoyote, muda wowote tutakuwa tayari kuwafaa na kuwahudumia watoto wetu wa kiume watakaopatikana. Zaidi sana niwakaribishe WORLDCHANGERVISIONTANZANIA kwa ajili ya mafunzo ya ufundi na nafasi za hostel kwa jinsia zote, niwahakikishie zitapatikana.
Kabla sijaja hapa WORLDCHANGERVISIONTANZANIA, nilikuwa naishi kwa dada yangu, ambapo nilikuwa naishi kama msaidizi wao, nikiwasaidia kazi za nyumbani. Na baada ya hapo walinipatia msaada wa kunileta hapa WORLDCHANGERVISIONTANZANIA, ambapo ndo nikajiunga na elimu ya ufundi. Na pia ninatoa shukrani zangu za pekee sana kwa wazazi wangu, lakini pia kwa hao walezi wangu ambao ndo wamekuwa wakinilea. Ninapokuwepo hapo WORLDCHANGERVISIONTANZANIA, ninajifunza mambo mbalimbali ikiwemo ufundi, ambao ufundi huu unajumlisha ufundi wa cherehani. Elimu ya ufundi sio elimu ya kudharaulika kama wengine tunavyoichukulia, maana ni moja ya sehemu ambayo inaweza kukutoa mahali ulipo na kukupeleka sehemu nyingine.
Nimemaliza masomo yangu ya kidato cha 4 mwaka 2020 na baada ya hapo ndo nikajiunga huku World Changer kwa ajili ya kuendelea na ufundi. Na namshukuru Mungu, nimepitia changamoto mbalimbali, lakini kulingana na jinsi Mungu anavyonipigania na anavyonitetea, nimeweza kujiunga na ninaendelea vizuri. Bali changamoto ni sehemu tu ya maisha, lakini mimi namshukuru Mungu, naendelea kupambana na najua nitatoboa. Moja. Nianze yani majina.
Binti wa mwenzako amesimamishwa pembeni pale na bodaboda, alafu wewe ukapitiliza kwa sababu tu ni watu unawaona ni wa kawaida, ah, huyu si mwanachuo yuko pale.
Changamoto niliyoipitia ni kwamba nilinusurika kuolewa nikiwa na umri mdogo, lakini nashukuru taasisi ya World Changer imenipigania na naamini mbeleni maisha yangu yatakuwa mazuri.
Lakini ukilikemea sana wewe hili utalifanya likome pazuri.
Changamoto niliyokumbana nayo, nilinusurika kuolewa nikiwa na umri mdogo, lakini naishukuru taasisi ya World Changer imeweza kunipigania na nahisi maisha yangu mbeleni yatakuwa mazuri kwa sababu nilinusurika na tatizo kama hilo.
Kwanza niwashukuru sana uongozi wa shule kwa picha ile mlioonyesha yule binti, kwa pale mlipopambana kumfanya mpaka leo anakwenda kuandaa maisha yake mapya. Maana sasa kweli kale katoto kadogo ukiwa mwanamke na baba mzee.